Wafanyabiashara 20 wa soko la Majengo jijini Dodoma wamepigwa faini ya shilingi 50,000 kila mmoja kwa kutojitokeza kwenye zoezi la usafi linalofanyika kila siku ya Jumamosi nchini. Akieleza sababu za kuwapiga faini wakati alipojiunga na wafanyakazi wa benki ya DTB waliojitokeza kujiunga na wafanyabiashara wa eneo hilo kufanya usafi sokoni hapo leo Jumamosi Julai 23 mwaka 2022, Mkuu wa wilaya ya Dodoma Mjini Jabir Shekimweri amesema ikiwa watu wote watazingatia kufanya usafi maeneo yao na nchi kuwa safi, marufuku ya kutofunga maduka mpaka saa 3 asubuhi inaweza kuondolewa, kwani imekuwa kero kwa wafanyabiashara wengi.
Leo tumefanya usafi kwenye eneo hili la soko la Majengo. Nikupongeza Mheshimiwa Diwani kwa kuhamasisha watu wako pamoja na mtendaji. Tumepata watu wa kutosha kufanya zoezi la usafi. Na mimi maeneo mengine sijafika, nimeambia mmeingia kote huko, mmefanya usafi. Lakini yote haya ni kwa sababu tuna wadau ambao wamechagiza zoezi hili kwa kipindi hichi. Kwa hiyo bwana meneja, sisi tunakushukuru sana Diamond Trust Bank pamoja na watumishi na wafanyakazi wenzio kwa kuja kushiriki nasi kwenye zoezi hili la usafi. Kama hamjisikii wivu, hebu pigeni makofi mengi sana wa watu. Stahiki Meya ameongea vizuri, mimi nataka nikazie tu. Usafi wangu mita 5, mita 5 usafi wangu. Sasa pia na wewe DTB pia hii slogan pia inakuhusu.
Hiyo miaka 5.
Sio mita 5. Wewe itabidi tuongee vizuri tukubaliane. Wewe lazima tukutwishe zigo zito, na sasa mwenyewe umesema una CSR. Sasa wengine ikija swala la CSR tunakuwa wachaga wa kupenda hizo hela zitumike vizuri zaidi. Sasa bwana manager, tutakaa tuongee tukubaliane. Mstahiki Meya yeye amechagiza mita 500, ni almost mtaa mzima, sio? And it can be done. Na sisi tuko tayari. Hii wewe unaonekana vizuri, wewe unaonekana vizuri. Unaona bwana, DTB hii rangi hata kama kupiga nyumba nzima za mtaa mzima rangi nyekundu, alafu zimeandikwa DTB. Sijaongea habari ya Simba hapa. Mimi nazungumzia habari ya hii rangi. Hii rangi na hii ukapiga mtaa mzima, ukafanya usafi. Tukasema makubaliano hata ya miaka 2 hivi, sisi tunaona ni kitu kizuri. Lakini on a serious note, ninachotaka kusema ni kwamba nadhani it's about time Mstahiki Meya tukakaa na wadau kama hawa tukakubaliana. Sisi tuna viunga na tuna open spaces, yes, na maeneo yale ya wazi na tuna bustani ambazo sio dhambi. Kwa mfano hii Independence Square hapa tukasema DTB sisi tunawakabidhi, hebu muitunze kupitia hiyo CSR kwa kupendezesha jiji letu, kwa kubeautify jiji. Kwa hiyo tukae tujadiliane ni maeneo gani ambayo mtakuwa na interest nayo na sisi tuna vipaumbele gani, alafu pengine tuandae hata artwork ya kusema panapendezeshwa, patakuwa na mandhari hii, alafu haitakuwa kazi ya bure bila shaka, mtataka nyinyi mweke matangazo yenu. Kwa hiyo mtatumia matangazo yanakaa vipi asichafue mji. Therefore inakuwa ni win-win kwa upande mji umekuwa nadhifu, mandhari imekuwa nzuri, lakini wewe umefanya nini? Umetangaza biashara yako. Kwa hiyo that way badala ya mita 5 inakuwa ni mita 5,000, si ndio? Ni 500 eh? 500 oye. Kwa hiyo sisi tungetamani mfanye kitu cha hivyo. Na nyinyi mmeonyesha na wadau wazuri. Hizo CSR za kutoa damu ni CSR muhimu, tunazipongeza. Lakini sasa isiwe Dar es Salaam. Wenye uhitaji wa damu hata Dodoma wapo, si ndio? Kwa hiyo pia hapa Dodoma muandae ratiba kama hizi. Na wewe tumeongea tukiwa wawili, nimekupongeza na nimekuhamasisha. Tunafanya matukio mengi sana ya kiserikali, hatuwaoni sana watu wa DTB. Kwa sasa tuwaone. Na mmeanza vizuri kwenye tukio hili la usafi, kwa sababu wanaofanya biashara hapa pia ni wateja wa benki. Na wengine mmewakopesha. Sasa mwingine akipata maradhi, kwa sababu zaidi ya asilimia 70 ya maradhi ya wanadamu ni matokeo ya uchafu, ama kwenye chakula ama kwenye makazi ama kwenye nini, si ndio? Uchafu utazalisha mbu, utazalisha mazalia sijui ya vimelea mbalimbali vya magonjwa. Kwa hiyo wakipata maradhi utaanza kuwa na defaulters kwenye mikopo yako, si ndio? Maana ni mgonjwa hajaenda kazini, rejesho atashindwa, si ndio? Utakuanza kuwa na mikopo chechefu ambayo hailipiki, au baadaye hatuombei watakufa. Kwa hiyo utaingia loss ya kwenye mikopo. Kwa hiyo kushiriki kwenye zoezi la usafi wala sio favor kwa upande wako, ni wajibu sahihi ili kumlinda mteja wako aendelee kubaki kuwa mteja wako, awe na afya bora, aendelee kufanya deposits, aendelee kukopa na kurejesha ili akue kiuchumi na wewe ukue kwenye biashara yako. Lakini nihitimishe kwa hili moja ambalo sijalipenda na nimetoa maelekezo na tumechukua hatua. Zoezi la usafi kila Jumamosi, nimewahi kusema huku nyuma, mimi sio muumini wa kufunga biashara Ili tufanye usafi tufungue baadaye, kwa sababu ni biashara zote. Sasa kuna watu wengine ni wagonjwa, sio kama nimeeleweka vizuri eh? Kuna mtu mwingine ni mgonjwa, ataenda pale hospitali ataambiwa dawa hii pengine kwa sasa hivi haipatikani, lakini alternative yake unaweza kupata hapo pembeni. Au ni msafiri, gari yake imeharibika, ana haraka, anakimbiza mgonjwa, gereji haijafunguliwa mpaka usafi ukamilike saa 3 saa 4. Haya ni matokeo ya tabia ya kutokufanya usafi. Ndio aliongea mstahiki meya hapa. Ikiwa usafi ni tabia yetu, hatuhitaji sheria ndogo. Hatuna haja ya kuambiana Jumamosi masaa 3 ya usafi. No, no, no. Kwa sababu kila siku mji utakuwa uko safi. Lakini inapolazimu, kwa sababu mji sio msafi, ndio tunatenga siku moja kwa ajili ya usafi. Mimi nitoe rai, tukihamasika usafi ukawa ni tabia yetu, mji ukawa safi muda wote, ili tamko tutaliondoa. Kwa sababu nafahamu wako wengi wanaokwazika na tamko hili, hasa wafanyabiashara. Kwa hiyo niwaombe sana, siku ya Jumamosi wakati wa usafi, sio timu kama hivi ije ifanye usafi, wewe umeweka 4 unatuangalia. Tumekuwa ni vibarua wako kwa kufanyia usafi. Lakini sheria ndogo ya halmashauri yetu ya jiji la Dodoma ipo na inafanya kazi. Kwa hiyo kwa ambaye wakati wa zoezi la usafi eneo lake ni chafu na hafanyi usafi, sisi tunamkamata alipe faini ya shilingi 50,000. Na leo tumekamata watu 20. Tumekamata watu 20 ili iwe fundisho kwa watu wengine. Siku ya kufanya usafi iwe ni kufanya usafi. Sio unafunga biashara yako, unapiga soga, unakunywa kahawa, unasubiri wamalize waondoke, saa 3 ufungue biashara yako. Wewe umetutangazia ugomvi. Na sisi tunataka jiji hili liwe safi. Kwa hiyo tumewakamata hawa 20 na natoa onyo kwa watu wengine. Sio Jumamosi peke yake, kila siku iwe ni muda wa usafi katika eneo lako la biashara au kwenye makazi yako. Hizo mita 5 alizoongea afisa mazingira. Niombe tutii sheria ndogo hiyo bila shuruti. Dodoma oye!
Naye meya wa jiji la Dodoma Profesa Davis Mwamfupe alikuwa na haya ya kusema.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hii inatupa fursa kwa mara nyingine kushirikiana na vyombo na taasisi za fedha katika kuhakikisha kwamba wanachangia katika maendeleo. Mimi ni jirani yenu pale, kama mita 200 tu pale hapa kata jirani. Na hawa DTB ambao nawashukuru sana wako kwenye kata yangu. Hii aliyoisema mita 5 kwa kila upande kwa kila mtu, taasisi zetu kubwa zichukue mita 500 kwamba wahusike katika kuhakikisha kwamba maendeleo, kwa sababu wananchi wetu wanapokuwa na afya ndipo waweza kufikia hivi vyombo. Lakini niseme jambo moja kwa wafanyabiashara hapa pamoja na wengine mliofika hapa, pale ambapo swala la usafi inabidi litungiwe sheria, ujue hiyo jamii sasa inaendelea kufa. Swala la usafi inabidi liwe swala la kila mmoja ambalo halipaswi kuwekewa polisi, halipaswi kutungiwa sheria ngumu. Inabidi iwe ni utashi wa mwananchi mwenyewe kuhakikisha kwamba usafi unakuwepo. Lakini pale tunapolazimika kutumia polisi, tunapolazimika kutumia sheria, tujue kabisa tukwendako sio kuzuri. Kwa hiyo tusichukue swala la usafi liwe sehemu ya maisha yetu, kwa sababu kupumua hakuna sheria, kula hakuna sheria, kunywa maji ni sehemu ya maisha. Kwa maana hiyo basi tuchukulie swala la usafi kama sehemu ya maisha yetu, na kamwe tusisubiri utaratibu kuwa na sheria kali kwa sababu ya namna hiyo. Naamini hii mnaeleweka. Lakini kwako mkuu wa wilaya, tunakushukuru sana sana kwa sababu pamoja na mengi yote ambayo shughuli za Jumamosi zinayo, lakini umekubali kushiriki pamoja na wananchi hapa, tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana vile vile kwa msisitizo wako kwamba kunapo swala la usafi tusiangalie hata rangi za imani za michezo. Sasa wengine hapa mmetubatiza visivyo, lakini kwa ajili yako tumeungana nasi hapa. Jipigeni makofi basi. Sasa tunaamini baada ya hapo DTB, ukianza kumulika nyoka usiunaanzia mguuni. Nitawakaribisha katika maeneo ya kata Mliko, makao makuu Mliko huko. Na huko tutafikiri tutafanya kubwa, na ninyi wenzetu wa majengo tunawaalika mshukuru, mtu unge mkono, mjumuike nasi tutakapoalika mfanye usafi kwetu, tutafanya vile hapa. Si ndivyo jamani?
Tunashukuru sana, asante sana mkuu.
Na kwa upande wake meneja wa benki ya DTB waliojitokeza kuungana na wafanyabiashara wa soko la Majengo kufanya usafi, Celisius Kizito alikuwa na haya ya kusema.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema ya kufika mahali hapa tukiwa salama toka tulipotoka. Na tunashukuru mkuu wa wilaya kwa kukubali kuungana nasi wafanyakazi wa Diamond Trust tawi la Dodoma pamoja na wananchi wote wa kata ya Majengo kushiriki katika shughuli ya kusafisha soko la Majengo. Wafanyakazi wa benki ya Diamond Trust Bank tumejitokeza kusafisha mazingira ya soko letu la Majengo leo hii kwa dhumuni la kutekeleza moja ya nguzo na utamaduni wa benki yetu ya kufanya shughuli za jamii na kurudisha fadhila kwa jamii iliyotuzunguka. Shughuli zetu za jamii au Corporate Social Responsibility CSR zimetekelezwa katika afya, elimu na mazingira. Ndugu mgeni rasmi, utakubaliana na mimi kwamba sekta hizo ndio nguzo muhimu katika kukuza jamii iliyo bora. Kwa mfano, mwezi uliopita tulishiriki katika uchangiaji wa damu katika matawi ya mkoa wa Dar es Salaam ikiwa kwa upande wa afya. Ndugu mgeni rasmi, pia tukio kama hili halitafanyika mara moja tu. Tutaendelea kushirikiana na viongozi wetu na jamii kwa ujumla katika kuhakikisha tunaweka mazingira yetu safi na salama. Pia kwa nafasi yangu hii ya mkuu wa tawi la Dodoma, nawakaribisha katika tawi letu lipo barabara ya Habibu karibu na hospitali ya Aga Khan. Tunayo mengi ya kuzungumza kuhusu mikopo ya biashara na jinsi ya kutunza amana.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pap, urahisi wa maisha.